الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كلما أورق عود وأثمر، وهلل مهلل وكبر، وصام صائم، وفي هذا اليوم العظيم أفطر. الله أكبر. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. الله أكبر. يا من رزقنا بالصيام والقيام في رمضان ووهبنا التوبة والغفران، أنت المستعان وعليك التكلان. الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته إلى يوم الدين، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث قال مولاكم: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الماضي لا يذكر ولا يعود، والجزاء من جنس العمل. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ni jambo bora, ni jambo la faraja, ndiyo ufumbuzi wa maisha ya mwanadamu. Ndugu yangu katika imani, Allah jalla subhanahu anasema ndani ya Qur'ani, yeyote atakayemchaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia mtu huyo faraja, ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya mazonge atakayokabiliana nayo katika maisha yake ya dunia. Wabitali atamruzuku kupitia nyanja asizotaraji. Ndugu yangu katika imani, kadiman kad qila, zamani huko nyuma kuna maneno yalipatwa kusemwa na watu wa Adam, kilichokuwa kimepita hakiwezi kikadirikiwa na hakitaji tena, na siku zote malipo yanalingana namna gani ulivyofanya hiyo kazi unayotarajia ulipwe. Hivi nikuulize, umemaliza Ramadhani jana, uliifungaje? Uliishi vipi? Ulikuwaje? Ili hivyo ulivyofunga, hivyo ulivyokuwa, ndiyo matarajio yako kwenye malipo yako mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal. Uliifunga vyema? Uliifunga kwa nidhamu? Uliifunga kwa adabu? Au uliichezea funga yako? Aljazau min jinsi al-amal. Kama ulipoteza kwa madai una presha, kwa madai una sukari, kwa madai una vidonda vya tumbo, ka utambue Ramadhani imekwisha, tutashirikiana sote katika kula. Na Waislamu wamekuwa wavivu katika kuheshimu ibada. Leo watu tazama misikitini na maeneo mbalimbali wameswali hivi, hawajui hata umuhimu wa khutba. Mtu anakuta kanzu anaondoka, hajui khutba ni nini, anaona swala ishakwisha, anaondoka zake. Aljazau min jinsi al-amal. Ibada si jambo la kuchezea, ibada si jambo la mchezo. Swala ya Idi ni kama sawa na swala Ijumaa na swala zingine, isipokuwa swala ya Idi ni sunna, tena ni muakkada. Khutba mbili, riwaya nyingine imekuja ni khutba moja, lakini kuna khutba mbili, lakini pia na rakaa mbili zinatangulia katika Idi, tofauti na Ijumaa. Bado swala haijaisha, wala msifanye ibada kama ni mchezo. Walivyocheza watu ndani ya mwezi wa Ramadhani, bado wanaendelea kucheza, wana mawazo mengine kabisa, bado wamekuja kutembea. Ndugu yangu katika imani, narudia, aljazau min jinsi al-amal, tarajia ulivyofanya ndivyo utakavyolipwa. Allah Rabbul Izzati wal Jalali alipata kusema Katika aya nambari 185 iliyokuwa katika surati al-Baqara, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hakikisheni idadi ya masiku ya Ramadhani muyakamilishe vyema. Jiulize, aljazau min jinsi al-amal, una deni, walitukmilu al-idda. Wala usione Ramadhani imekwisha ndiyo basi. Kama una deni, Ramadhani imekwisha, hakikisha nenda kalipe deni. Walitukmilu al-idda, furaha yako ije baada ya kuwa Ramadhani umeimaliza. Walitukabiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mkabirini Mwenyezi Mungu, mtukuzeni Mwenyezi Mungu, leteni takbira sasa baada ya kuikamilisha Ramadhani, ili mpate kushukuru kwa yale mliyovuna ndani ya Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, Ramadhani mwezi wa kipato, Ramadhani mwezi wa msamaha, Ramadhani mwezi wa maombi. Sijui uliitumia hilo. Angalia chini namba 186 katika surati al-Baqara, onesho la ishara Rabbul Izzati wal Jalali, baada ya kuizungumza funga, kuikamilisha kwake na utaratibu wake, akazungumza kwa ishara kwamba hiyo Ramadhani yenyewe ni mwezi wa maombi. Ulitumia hiyo? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu wakikuuliza namna gani tukae na Mola tuzungumze naye, waambie ondoe mishaka. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie hakika mimi nipo karibu sana nao. Ina maana ndani ya Ramadhani tupo karibu na Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe yetu, tulalamike yetu, tushtakie yetu, tumlilie Mola wetu katika yale ambayo tuliyokuwa nayo. Ramadhani imepita, kamilisha yako hayo ndani ya siku ya leo ya Idi. Yaliyokukosa katika Ramadhani ukiondoa kufunga, yatumie katika siku adhimu kama hii, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifikia kwa umuhimu na uzito wa siku ya leo. Mtume alikuwa akiwaita na kuwahimiza mpaka akina mama waliokuwa kwenye masika waje wakae nyuma, hata wasishiriki ibada, lakini na wao wawepo tu mpaka mwisho wa hutuba mbili waondoke, kuonesha ni siku ya malipo, siku ya adhimu, wala usione siku ya kawaida. Waliitwa na Mtume Muhammad wakae nyuma kule, wamehudhuria na wao wapo kwenye masika, kuonesha ni siku adhimu, ni siku nzito, siku muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala atubariki kila la kheri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وادعوه وأنتم موقنون بالإجابة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته إلى يوم لقاء الله. طلعت الشمس بقدرة الله، ونعوذ من شر ما خلق الله، وانتشرت الأرض بإرادة الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل مرة ثانية، حيث قال مولاكم: ومن يتق الله يجعل lahu min amrihi yusra. Kwa mara ya pili, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo jema, ni jambo la faraja. Yeyote amchaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia wepesi katika maisha yake na mambo yake. Allah atujalie kila la kheri, atutengenezee mambo yetu, atufungulie harakati zetu, atuondolee mazito katika maisha yetu, atusamehe makosa yetu sisi na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atupe vitabu vyetu upande wa kuliani kwetu. Ndugu yangu katika imani, leo ni siku ya Eid.
Natamani niwaambie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye maishani mwake alikuwa makini kuhakikisha Waislamu wenzake wanakuwa katika amani na utulivu, kuepukana na adha zake, kero zake, tabu zake, matatizo yake ya kinywa chake ama matatizo ya kiungo chake kingine chochote, kama vile mkono wake, mguu wake na kadhalika. Siku ya leo itumie vizuri. Kinywa chako kisikere wengine, mikono yako isiudhi wengine, miguu yako isikere wengine. Idi ni furaha, tuitumie vizuri furaha hii, isiwe sababu ya kwenda kukera wengine, tukatimuliana matusi, maneno machafu na kadhalika na kadhalika. Utulivu unahitajika, amani inahitajika. Dunia inatakiwa ijue kwamba leo ni siku ya furaha ya Waislamu, lakini pia wasome namna gani furaha ya Waislamu inavyokuwa, waone Waislamu tukiwa katika furaha tunakuwaje. Vinginevyo tunakwenda kujiadhiri na kujivua nguo mbele za watu kwamba hii ndiyo furaha ya Waislamu. Vurugu, kero, matatizo, tusiende kukera wengine. Inawezekana tukakutana na watu maksudi barabarani wakakusudia kutukera katika siku adhimu kwetu ya furaha kama ya leo. Basi sisi tuangalie nidhamu ya dini yetu. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Lakini jambo la pili, almuawana. Tuitumie siku ya leo katika kusaidiana. Tulikuwa na zakatul fitri na muda wake umekwisha, ila yule ambaye alifanya maksudi kutotoa na anajua kuna ulazima wa kutoa zakatul fitri hakutoa, deni hili linabakia hata baada ya sala, atakiwa kulipa. Malipo atajua Allah, lakini dainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu ndio linastahiki zaidi kulipwa. Mpaka wa zakatul fitri ni kabla imamu hajahirimia sala, lakini deni haliondoki, deni haliondoki. Niwakumbushe basi, ukiondoa zakatul fitri, jirani yako, ndugu yako, kama hali yako inaruhusu, msaidie kile ambacho waona waweza kumsaidia, chakula, mavazi na kadhalika, ili furaha hii iwe ni furaha yenye kuenea kati yetu Waislamu, isibaki kuwa furaha kwa watu wachache. Walau paliwe katika nyumba zetu, panukie katika nyumba zetu, moshi ufuke kwenye nyumba zetu, kuonesha ni siku adhimu adhimu adhimu. Na wale wenye uwezo kuvuka hapo wakawa na uwezo wa kuwatafutia mavazi wengine, wao wafanyie hivyo, lakini tusiende kukera wengine. Mtume Muhammad alipata kuambia masahaba kwa kuapa mara tatu, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu haijakamilika imani yake, na hapa kwa Allah imani yake haijakamilika. Aliyatamka maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Masahaba wanakaa tayari kutaka kumjua nani huyo mwenye imani duni, mwenye imani feki. Mtume akawaambia, man la ya'manu jaruhu bawaiqa, ni yule ambaye jirani yake, mtu wake wa karibu, hajawa katika pisi na matatizo yake. Kila mtu anatakiwa ahakikishe jirani yako, mtu wake wa karibu, yupo katika amani na utulivu kutokana na wewe. Jikinge na kila kitu. Twendeni tukaoneshe namna gani Waislamu wanavyokuwa katika sherehe zao na utulivu. Lakini pia tuangalie watoto, tuangalie wajukuu, tuangalie vijana wanaotembea. Siku kama ya leo, wezi ukithiri, wachafuzi huongezeka. Tuangalie namna gani watoto wetu wanatembea. Hata kama si wako, mtoto wa Muislamu mwenzako ni wa kwako. Angalia usalama wao, angalia amani yao. Unamotembea angalia watoto, wala usijijali wewe tu, kuna watoto wa Waislamu. Kuumia Muislamu mwenzio katika siku kama ya leo ndiyo kuumia kwetu sote. Na watakieni Idi njema, na watakieni sikukuu njema, na watakieni furaha njema. Ikiisha Idi yako, karibu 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 ujizolee fadhila za siku sita Za funga. Usisahau ni sunna kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahesabu ni kwamba mahesabu ya kiwango cha chini, kila ibada moja inalipwa mara 10 yake. Umefunga siku mwezi wa Ramadhani, hata kama ni siku 29, jua imehesabika umefunga mwezi kamili siku 30. Kwa hiyo 30 mara 10 maana yake umepata siku 300. Siku 6 utakazofunga zitakuwa mara 10, maana yake 60, 360, na maana ni mwaka mzima. Daftari lako linaandikwa umefunga mwaka mzima. Siamini kama kuna mtu atasema kwamba mimi sina dhambi, mimi mwepesi. Nenda kamlilie Mwenyezi Mungu kwa siku hizi 36 iwe sawa umefunga kwa muda wa siku 360. Allah atubariki sote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in, khususan minhum bil asli al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سبيل الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم ربنا يا مولانا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته.